Ndilo dampo la Pugu Kinyamwezi ambalo hupokea takataka kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Na kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira imefika hapa kuangalia hali halisi ya dampo hilo pamoja na mazingira yenyewe. Wamesema licha ya kuwa ni eneo la taka, bado hali si nzuri, kwani mazingira yanaweka hatarini afya za wakazi wanaoishi maeneo hayo.
Tunahitaji kuangalia jicho la ziada kuhusiana na lile dampo, ambapo kuna fursa ya kuchakata hiyo mbolea, lakini pia kuna fursa ya ajira, kuna fursa ya kupata mapato.
Tulikuwa na dampo la Tabata. Nidhania kwamba kama nchi tumejifunza. Kwa hiyo tuliposema kuna dampo lingine liko huku limehamishwa la Tabata, labda lile limetengenezwa vizuri, limejengwa kisasa, kuna uchakataji na kuna kufanya so hata basics za kawaida za kutunza mazingira huzioni pale.
Maoni haya ya wabunge yakaungwa mkono na mwenyekiti wa kamati hiyo, huku akitoa mapendekezo kwa ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira.
Tumewashauri serikali na wametueleza kwamba nao mpango mzuri. Tunadhani zile takataka inaweza kuwa ni fursa, waanze kufikiria recycling pengine processes. Je, takataka zile haziwezi kutumika zikachakatwa zikaleta mbolea? Je, takataka zile haziwezi kuchakatwa zikazalisha umeme? Je, takataka zile haziwezi kuchakatwa zikaproduce pengine gesi? Tuanze kufikiria mambo kama hayo.
Mpango wa mkubwa zaidi wa miaka 10 ni kwamba kuwa na majaa ya kisasa ambayo yataweza kuruhusu kutenganisha takataka za plastiki, lakini pia takataka nyinginezo kwa ambazo hasa zinazozalishwa majumbani kuweza kutumika kwa ajili ya masuala ya mbolea na masuala mengineyo.
Tanzania kwa mwaka inazalisha tani milioni 7 za takataka na asilimia 35 pekee ya takataka hizo ndizo zinazopelekwa kwenye madampo mbalimbali, huku jiji la Dar es Salaam likiwa linazalisha asilimia 39 ya taka zote nchini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.